Tunaposema Maks Media tunamaanisha habari ya mjini. Yes, tunasema Maks Media kwa sababu kila habari ya mjini lazima uipate, lakini usisahau kitu kimoja, inabidi usubscribe, ucomment, alafu ulike. I say utakumetisha sana. Kila jambo la mjini likiibuka utaambiwa kutoka Maks Media. Allah.
Bwana fresh tu kama kaa. Rebecca yeye ni mtoto wa Mo. Kwanza kabisa napenda kumshukuru tajiri Mo. Tuseme good morning, hiyo ni ya kesho kwa sababu najua hatutaonana. Vijana mnajitahidi. Kwa mara ya kwanza naojua na watu kidogo wanaonekana wana afya afya, wanakula vizuri. Mnashiba. YouTube inalipa.
Kama unataka kusemaje?
YouTube inatoa hela.
Unachotaka kuambia watu ni nini?
Itabidi sasa na mimi nirudi kazini. Si mnajua kulikuwa kuna ile Lux TV. Itabidi nirudi. Mnaonekana mna nyama, mmenawili, mna afya. Inalipa YouTube sasa hivi inaonekana.
Sawa, katika vitu ambavyo mimi binafsi nilitamani nikikutana na wewe nikuulize, natamani uniambie ulikumbuka nini kwenye content ambayo ulifanya majuzi hapa, uliwazungumzia waandishi wa habari wa redio tofauti tofauti za zamani ambazo walikuwa wanafanya vizuri pia kwa kipindi hicho na vitu kama hizo.
WhatsApp yako inapokea hela. Wewe una kitu. Wewe una kitu.
Natamani uniambie ulikuwa umekumbuka nini kiasi kwamba ukaona kwamba ukija na hii content ya vitu havikai tutaishi hapo.
Yeah. Bwana ile bwana kitambo, unajua watoto wa 2000 ile hawezi kuelewa kwa sababu ile 2001, 2002, 2003 ndio ile pale ile.
Wachache sana tunaelewa.
Saa hizo sio simu, saa hizo ukiwa na kiredio wewe ndio mnyamwezi. Unachukua tu redio kako kadogodogo, unaiba speaker sehemu unakuja kuweka kwenye mtungi, antena kubwa sana. Sio unanielewa? Ndio alikuwa mambo yale. Kwa hiyo kuna baadhi ya watangazaji nilikuwa nakumbuka, hasa hasa alikuwa ananivutia Radio Free saa zile ndio ilikuwa iko on top, ilikuwa kuna watu wa maana sana kina Rebecca Molesi, kina Deborah Mpagama, kina nani, sio unaelewa? Kwa hiyo nikiwa nikikumbuka saa zile ukisikiza show time hiyo, oh sijui John Dilinga, sijui kina nani, yani nilikuwa unaona da unyamwezi fulani, yani vitu vya zamani, hata tu masalamu siku hizi bwana tu masalamu hakuna.
Wamepungua.
Yeah, ukisikia tu wajadi fundi wajadi, ukienda redio yoyote unasikia sijui binadamu mashaka sijui kina nani asia tudamba. Yani ilikuwa inaleta unyamwezi. Wale walikuwa mastaa, mimi nikwambie kulikuwa kuna mastaa zamani kuliko sasa hivi. Yani kipindi kile bwana kulikuwa kuna kuenjoy kwingi, yani unasikiliza redio, yani ni redio lakini ina ladha ya TV. Yani mtangazaji anatangaza mtu yani una kama unamuona. Sio unaelewa? Kina wale walikuwa Mbeya kule walikuwa wanaitwa huyu nani sijui jina limenitoka. Walikuwa watu masalamu maarufu kila ukienda kila redio. Hapo sijui alikuwa anafanyaje. Kwa sababu ukifungua kipindi hichi katuma salamu. I said tulikuwa tuna enjoy sana. Kwa hiyo ni vitu tu nimekaa nikawa navikumbuka kumbuka kwa sababu na mimi si unajua tena maji ya jioni.
Yeah.
Nimeenda age kidogo na 49 sasa.
Ndio.
Kwa hiyo vile vitu yes.
Unahisi redio za sasa hivi tunafeli wapi kutokuwa na tunakosa ladha ile ambayo wewe binafsi ulisema kwamba hivi vitu havikai? Tuna nini kinakosekana kiasi kwamba kinatufanya tukose ladha ile ya wasikilizaji ambao tulikuwa nayo kipindi hicho?
Unajua zamani na sasa hivi utofauti upo mkubwa. Media nyingi sasa hivi zina wasomi lakini hazina wenye vipaji. Sio unanielewa? Kwa hiyo utakuta wanatumia nguvu nyingi kukaa kwenye vipaji. Kipaji ni kipaji, yani hakiwezi kuwa na namna nyingine. Kwa hiyo media zimekuwa zina wasomi wengi ambao kweli wana hadhi, wana hiyo thamani ya kukaa katika hizo media, lakini wengi ambao wana vipaji. Lakini kipindi kile kulikuwa ukisikia mtu mtangazaji ni mtangazaji kweli. Mimi nikikwambia kuna dada alikuwa anaitwa mtoto wa Masabuni, kama unamjua yule dada yule.
Ndio masabuni.
Alikuwa na Kid Guy kwenye kipindi cha Showtime. Yaani ukisikia tu ile toni unasema hicho kipindi kimeanza hicho. Sijui kama umeelewa. Huku kulikuwa kuna Sister V, sijui unaelewa. Yaani ukisikiliza kipindi unasema da, kwenye michezo pale ile saa 1:15 ile kuna mtu aweza Kilimalongo, sijui Ahmed Jongo. Yaani ulikuwa unamsikiliza mtu anatangaza kitu ambacho anaendana nacho. Kuna mtu alikuwa Radio Free kule alikuwa Maridadi, asante, safi. Sina unaelewa. Yaani ukisikiliza tu unasema yes, Jumapili Radio Free pale baada ya kipindi cha michezo tu kule kulikuwa kunaitwa Sitosahau. Yaani wewe mwenyewe unasikiliza, kuna muoni alikuwa muongo ule mjinga alikuwa anaitwa Zablon, safari ya South Africa alikuwa anatupanga kinyama. Yaani angekuwa sasa hivi ile mwanangu movie YouTube angekuwa anapiga hela mbwa yule. Sio unaelewa? Lakini ndio hivyo, zamani kulikuwa kuna vipaji bwana, sio sasa hivi. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho naamini ndio maana sasa hivi watu hawafuatilii sana. Mimi nikwambie mtandao unafuatiliwa kuliko hata redio, kwa sababu tu watu kwenye redio wanaamini sana kwenye kiki kuliko talent.
Yes.
Sijui. Sasa hivi mimi nikwambie kipindi cha Mashamsham kinapiga hip hop. Nafikiri itakuwaje tu.
Piga hip hop sasa hivi.
Lakini saa zile Mashamsham akitoka Isha Mashauzi kwa sijui nani huyo dada sijui Fatuma Nyoro, yani ni milindimo ya pani. Ukisikia Showtime huwa zinagongwa ngoma, najua hichi ndio kipindi kipendacho. Yaani kipindi kile walikuwa wanadili humo, lakini siku hizi ndugu yangu unakuta kipindi cha Bongo Flava itapigwa taarabu hapo, itapigwa singeli, yani mvurugano. Kwa hiyo Hivyo vitu ndio vinapoteza ladha. Ndio maana hicho kitu kinafanya kwamba mziki wa zamani unakuwa na thamani tofauti na mziki wa sasa hivi.
Lakini pia nakumbuka Vitu Havikai for the first time tulisikia ni kipindi ambacho una roll sana na Kago kwenye content yenu ya hiyo system ipo. Kuna ile mlikuwa mnaipiga sana mara nyingi kwamba vitu havikai. Ni kwa nini baada ya kuachana na Kago, utatuambia pia sababu za wewe kuachana na Kago ni zipi, kwamba sasa hivi
Alafu kwanza niweke sawa, Kago tujaachana. Kago ni mwanangu na bado tuna hang kama kawaida, ila unajua kila mtu kwenye upambanaji wake ana mambo yake binafsi. Kago ana maisha yake ambayo anafanya maisha yake na mimi na maisha yangu.
Yeah.
Shida inapotokea au hicho ambacho unahisi labda kama tumeachana ni kwa sababu kwamba Kago anakaa mbali. Kago unajua anakaa Mbezi Beach, anakaa mjini yule ana hela na mimi naye nakaa Tabata kwa Alabata.
Yeah. Yeah.
Sasa sometimes kukutana inakuwa changamoto kidogo, lakini system ipo, vitu havikai na yeye kama unavyoona sasa hivi ana ile kwamba kwenye vikao vya mwisho na mimi na vitu havikai, kaa kwenye kodi. Ni hivyo sisi, mimi nikwambie nimefanya kazi na watu wengi, lakini Kago ndio mtu pekee ambaye tukikutana sisi hatuandiki script.
Bana Lux, kuna issue za michezo michezo.
Yes.
Inaonekana kama michango imedolola.
Michango yapi? Ya kwenye kwa mnyama. Bro, mpaka sasa hivi tushagonga milioni 50. Tuna siku ngapi tangu tumeanza kuweka hilo tangazo?
Haya.
Milioni 100. Ile milioni 50 na watu wamejitolea. Hatukukaa mbele tukasema jamani mchange, sijui Lux hamasisha watu wachange, sijui.
Kwani kuna mtu alishawahi kusema mchango?
Ngoja nikuelekeze. Hatujafanya promo ya watu wachange. Limetoka tu tangazo. Yaani ni ile mtu kachukua tu posti kaliposti. Kama tukisema kwamba oya sasa tunataka tuchange serious, elewa. Simba ndio timu pekee ambayo iko serious. Alafu sisi ni mashabiki wenye mvuto na sio tu mashabiki wenye mvuto, sisi ndio mashabiki bora Afrika. Yaani hata ile tuzo ikifa leo tunaimiliki sisi.
Wafanya fujo.
Sio wafanya fujo, tuna akili. Yaani sisi ni basi tu hatujaamua na tunakaa karibu pamoja na Yanga ni kwa vile ni utaratibu, lakini sisi tutakuwa tu sehemu yetu. Sisi twende kama Spain, Man U.
Ruza wanasema.
Kombe gani? Wale tangu mwaka 90 ndio kwanza amekuja kushiriki ile kombe la Luza. Yaani wale swala la robo finali hakuna shabiki wa Yanga ambaye amewahi kufika robo finali kafu mpaka hiyo anaipambania sasa hivi tangu mwaka 87 mpaka leo hajaigusa. Sasa mimi naichezea tu, naipiga mdako, nairudisha, naitia kilepe, naiweka pembeni. Ndugu yangu mimi nina ugeni na hivyo vitu. Sisi ni wazoefu.
Anasema kama unajenga timu.
Kina nani wajenga timu?
Wewe.
Tuna vikosi zaidi ya 4 first 11. Niambie timu ambayo ni first 11 nne ambazo ikiingia una uhakika. Mnyama. Niambie mchezaji gani mnyama mbovu?
Sawa, turudi kwenye tasnia.
Kuna
Huyu mpira hajui.
SGR anasema anarudi.
Nani?
SGR.
Arudi wapi?
Siaonekani sasa.
Okay, niambie ndio nimekwambia niambie mchezaji mbovu wa Simba.
SGR anasema amefeli.
Nani? Mutale. Mutale mbovu, Mutale anatia tu chenga, anatoa assist kila kukicha. Mutale na Chama nani ana assist nyingi? Huyu mpira anajua hajui huyu?
Ile mashine kabisa.
Huyu mtu anaitwa SGR, au rafiki itakuwa kama boda boda.
Sasa wewe mimi lazima nijue vitu vyako vya mpira.
Eh?
Kwani mimi lazima nijue vitu vyako?
Sasa yeye kama unijui unasikiliza nini?
Sasa mimi lazima nikuuliza swali ni wewe
Huyu mpira hajui. Pale mimi anaanza Abeli. Naweza nikamwanzisha mtoto yote kaka namba 2.
hajawahi kucheza Abel.
Na?
Abel hajawahi kucheza.
Abeli hawezi kucheza, kuna goli kipenu kila siku inapigwa hivi namba gani inajaa kambani. Rafiki yangu huyu bwana, huyu anasema mpira gani huyu jamani? Huyu mpira kaanza lini? Eh bana, yote kwa yote mimi niko kwenye jambo la mwanangu anaitwa Steve Mweusi.
Sasa usikilize brother, usipanic.
Ah, no, mimi yani ngoja nikuelekeze kitu.
Tuko vizuri, tuko vizuri.
Labda kwanza nimefurahi hicho ulichoniambia kwa sababu nikwambie kitu. Kwenye haya maisha jamani, wewe unachokifanya usitake watu wafurahie, utaenjoy maisha.
Yeah.
Ukitaka ulazimishe watu wakufurahie wewe kwenye kila kitu, huwezi kutoboa. Mimi najijua mimi nakera.
Unajua.
Mimi najijua kwamba mimi nakera. Wewe ukija kumind au kama hujanifollow kwa sababu ya kukera, mimi sishangai. Kwa sababu mimi nina akili, sio unanielewa? Mimi nikiona Yanga amepost hichi siwezi kufurahi hata dunia iwe hivi. Sio umenielewa?
Timu gani kwenye hizi timu mbili, timu gani inaongoza kwa wasemaji vizuri?
Sasa kwa sababu
Wewe si useme?
Ndugu mwandishi.
huyu analipwa na nani? Huyu analipwa na Okay, naomba ninyoshe. Kwa hiyo ukifanya jambo lako ukiona watu wakusupport, kuna watu watatokea kusupport. Watu wanamzungumzia labda sijui Mchome sijui nani. Jamani, mimi sikufichi, kama unapata tawi la kulishikilia ambalo wewe humkosei Mungu, ishi nalo mwanangu. Sio umeelewa?
Ishi hapo hapo.
Kwa hiyo wewe ukiona kwamba mimi nakukwaza, it means hata unanikwaza, lakini kwenye hiyo session. Lakini tukija kwenye session ya kawaida mimi siwezi kuchukia wewe kwa sababu wewe ni Yanga. Yaani tukutane tu, mimi nikwambie nishapata pancha mara tatu.
Nimesaidiwa na watu wa Yanga. Pancha mara mbili. Moja ilinizalilisha pale fire, kaja mtu wa Yanga kapaki gari kabisa. Wewe mwehu, twende timu lako bovu, watu wenyewe mna njani, lakini amenisaidia. Siku moja ameniishia mafuta koloni kule Kimbimbuzi.
Saidia.
Mtu wa Yanga ameniambiaje, mwanangu chukua mule mafuta, hiyo iko full tank, chukua kiasi chako. Ana jezi na akwambia sikukubali kisenge, ila usimesha mafuta chukua. Kwa hiyo mwisho wa siku niseme bifu zetu sisi kama hapa tubishane tubishane, lakini tukija kwenye maisha ya uhalisia hatuwezi tukaa hivyo, si umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo wewe ukiniuliza mimi swali gumu, mimi natakiwa nikujibu kishabiki, lakini tukija kwenye uhalisia maisha ya kawaida sisi ni wana na ndio ushabiki.
Yeah. Sawa.
Kwa hiyo wewe usione mimi nimekasirika katika namna tu ile.
Mimi nataka nikusikie tu labda kispika na wasemaji huku na huku.
Sawa,
Msemaji gani? Msemaji mmoja nchi hii, nchi nzima msemaji mmoja, au mnataka mpaka tusemeje?
nchi nzima. Sawa,
Hatuwezi tukawa yaani wewe unataka tuwe na msemaji mfupi kaa stuli jamani.
Mbona unamkataa msemaji wako anakimbiaga kwanza.
Nani?
Huyo huyo.
Mpira hujui bwana wewe.
tumalize na hili hapa mzee wangu. Asilimia kubwa ya wachekeshaji na watu ambao mpo kwenye tasnia moja upo Bongo bado. Nini hakipo sawa hapa kati?
Ano, hakuna ambacho hakiko sawa. Kila kitu ni time mzee. Yaani haiwezekani kwamba sisi ndio wachekeshaji wote tuitwe. Hata kama ningekuwepo hao watu nawapanga mimi, nisingeweza kuchukua wachekeshaji wote nikawapeleka Dodoma. Sometimes tunaongea tu kama kujokes. Kama ile content mimi nimefanya, mimi nimetumia uwezo wangu wa kutengeneza content kufikisha ujumbe ambao naona mimi uko sawa.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku hata ningepewa laksi chagua wachekeshaji waende Dodoma, uwezi amini mimi nisingechagua wachekeshaji wote. So it means lazima kuna ambao wangebaki.
Yeah.
Kwa hiyo kuna muda wewe ukiona umeenda sehemu mwenzako hajaenda, jaribu tu kukubali uwezo wake. Riziki mwanangu haipo tu Dodoma. Yaani haiko tu kwamba riziki yangu mimi ndio ilikuwa kwenye hizo kampeni. Haiwezekani. Wewe ukipata huku mwenzako anapata kule. Sometimes to appreciate tu ambacho kile unachokipata. Sio sawa anza kulalamika Dodoma Dodoma, haya Dodoma umepewa milioni 2 umeenda umerudi, then what? Kwa hiyo tukubali tu kwamba huyu aloenda huku na huyu anayebaki hapa, wote nyinyi mnatafuta riziki. Ila kama tutakuwa tunaongea kwamba kwa kusherehesha au kwa kujifurahisha sio mbaya, lakini swala la riziki, wewe hata ukiambiwa mgee mamako mzazi, lazima mama atasema mwanangu kidogo na mimi niongezee niongezee niongezee. Kwa hiyo hivyo ndio vile sometimes tu tukubali, yani tuwe na akili za kiutu uzima sasa.
Sawa. Tumalize na hili hapa la mwisho. Kuna kauli aliyokuwa anaiongea nani Shafi Brand. Anasema kwamba wachekeshaji ambao hamkupata nafasi ya kwenda, subirini basi hata maadhimisho ya mbio za Mwenge, mtapewa nafasi hata ya kupuliza moto. Nataka nichukue teki yako katika hili alafu tumalize.
Mimi binafsi mimi bwana, kwanza unajua mimi kitambo sana kwenye game, sawa?
Yeah.
Kwa hiyo hata ubongo wangu mimi umekomaa. Ni vile nilisema kwamba mimi nimetumia sanaa yangu kufikisha kile ambacho nimekiona kwenye hiyo Dodoma na zile tuzo. Si umenielewa? Naweza nikaa niko serious kweli namaanisha, lakini naweza kaa nachekesha. Si umeelewa? Kwa hiyo Shafii mimi na assume kwamba either alikuwa anamaanisha au alikuwa anachekesha. So mimi siwezi eti kusema kwamba Shafii kasema hivi ni mind. Aseme mimi na yeye kwamba Lax hivi na hivi na hivi, hicho ndo nitakichukua sasa. Lakini yule ameamua kutumia sanaa yake kufanya hicho amekifanya, iko sahihi. Kwa hiyo siwezi kummind, yani siwezi kujisikia vibaya.
Sawa sawa labda.